Nayo habari moja kwa siku ya leo. Mnakumbuka tarehe 30 Aprili mwaka huu wa 2026, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilianza uchunguzi wa kina wa mauaji ya mtu aliyejulikana kwa jina la James Rogers Temba, aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo cha usimamizi wa fedha maarufu kama IFM ambacho kipo hapa jijini Dar es Salaam. Na kama mnakumbuka, Polisi Dar es Salaam ilitoa taarifa yake kwa umma tarehe 3 mwezi Mei mwaka huu wa 2026 kuhusiana na tukio hilo. Leo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2026, napenda tena kuwajulisha kuwa baada ya upelelezi wa kina, na nikisema upelelezi wa kina ninamaanisha upelelezi wa kitaalamu ambao unahusisha pia mamlaka zingine za kisayansi. Kwa hiyo baada ya upelelezi wa kina kufanyika, sehemu ya kichwa kilichokosekana katika kiwiliwili cha mwili wa James Rogers Temba kimepatikana. Kimepatikana huko eneo la Kitunda Kibeberu katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam. Sehemu ya kichwa hiki kimekutwa kikiwa kimefukiwa ardhini na waliotekeleza uhalifu ule. Jumla ya watuhumiwa watano wanashikiliwa, akiwemo mtu mwingine ukiacha wale ambao niliwapa taarifa zake tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka huu. Leo tarehe 13 ameongezeka mtuhumiwa mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Saidi Ali au maarufu kama Side. Huyu ni Mzigua mwenye umri wa miaka 31 ambaye ni mganga wa kienyeji ambaye anakaa eneo hilo la Kibeberu Kitunda Ilala hapa jijini Dar es Salaam. Taratibu za kisheria zinakamilishwa ili mamlaka zingine za kisheria ziweze kuendelea na hatua zingine. Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwashukuru kwa dhati wananchi na mamlaka zingine za kisheria za uchunguzi wa kisayansi. Narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwashukuru kwa dhati wananchi na mamlaka zingine za kisheria za uchunguzi wa kisayansi ambazo zimetoa na kuonyesha ushirikiano wao mkubwa na kuwezesha kupatikana kwa taarifa hizi za mafanikio katika uchunguzi wa jambo ambalo lilitokea. Aidha, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa wito kwa wananchi kuendelea kuwa watulivu na kujenga tabia ya kuviachia vyombo vyenye mamlaka ya kisheria ya kutekeleza majukumu haya ya kiuchunguzi na ya kitaalamu, hasa pale pindi linapotokea tukio au tatizo, na kuwaomba kuacha tabia ya kutoa taarifa za upotoshaji zenye lengo la kuchelewesha upelelezi na kuzua taharuki. Polisi Dar es Salaam inaendelea kulani, narudia, Polisi Dar es Salaam inaendelea kulani watuhumiwa waliotekeleza tukio hili baya na la kusikitisha, na litaendelea kufuatilia kwa karibu shauri hili na mengine Ili kuona haki inatendeka dhidi ya watuhumiwa waliotenda tukio hili kubwa na baya kama nilivyolieleza. Nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu.
Mimi naitwa Abdi Simbila Wagosi, kipanda cha Ulanga Simanya wanu Mwakasigi, ni mganga wa jadi, naishi Iringa mjini, ni makamu mwenyekiti wa shirikisho la tiba asili taifa kwa Iringa, ni mwenyekiti wa shirikisho la tiba asili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli kwamba swala hili la waganga kukutwa na masaibu kama haya linatia aibu sana, kwa sababu hayo sio maadili ya uganga.
Ndio. Ndio.
Maadili ya uganga, kwanza kufanya vitendo ambavyo viko kinyume na matendo ya kijamii ni aibu sana. Hili tumekuwa tunaliongelea kila mara kwamba waganga wanaopenda kufanya uganga wafate misingi ya sheria ya tiba asili. Lakini kwa bahati mbaya pia, kwanza imekuwa rahisi mno hata usajili wa waganga. Hili linachangia. Ukiangalia huyo kijana aliyokutwa na hicho kichwa, pia ni bado kijana mdogo sana. Kwa sababu gani? Tatizo kubwa linakuja, usajili umekuwa rahisi mno. Sheria yetu ya kusajili uganga inataka ianzie kwa nyumba 10. Ndio sheria inavyotaka, kwamba unasajiliwa na nyumba 10 wa zile nyumba 10 za mtaani unakoishi, ambao watakuwa wanajua kwamba wewe una asili ya uganga, baba yako au babu yako walikuwa waganga, na wewe mwenyewe maadili yako kwenye mtaa wako unakoishi wanakujua. Ndio maana inabidi kwanza upate kibali kutoka kwa nyumba 10. Unapata pale kibarua, unakwenda kwa mwenyekiti wa mtaa, naye anaita wajumbe, wanakujadili. Unatoka pale unakwenda na ile barua kwa mtendaji kata, mtendaji kata anampa diwani, wanaita wenye viti wa ile kata wote, wanakujadili wewe kwamba una sifa nzuri za kuweza kumiliki uganga na una asili ya uganga toka ulikotoka kwenye uzao wako. Ndio ilivyokuwa inatakiwa ifanyike usajili wa leseni ya uganga wa tiba asili. Lakini bahati mbaya sasa hivi unakuta mtu amekuja tu Hamad katoka hapo stendi anapiga machinga, anakuja kwetu akisema mimi nataka niwe mganga, tunamwambia hapana, fuata taratibu. Anaondoka yeye mwenyewe anakwenda baraza. Unakuta kesho kutwa anarudi ana cheti cha baraza, amesajiliwa kuwa mganga. Sasa unakuta kule baraza kule wanaotoa usajili ni vijana wadogo tu wa upande wa afya, wamekaa pale, hata kumhoji yule mtu anayejiita mganga wanaogopa kwa vile anajiita mganga. Alafu ni rahisi wakimwambia toa hela kiasi hiki, anatoa, kwa sababu yeye tayari ana malengo yake ya kupata pesa, hana nia ya kutaka kuponya watu, tofauti na taratibu zinazotakiwa. Hata waratibu hawafuati tena taratibu, wanakuwa tu naibuka mtu anampa fomu. Kwa kweli nashukuru kwamba sisi Iringa hapa, mratibu wangu wa mkoa akija mganga yoyote kwake anamwambia kwanza nenda shirikisho lituthibitishie kwamba wewe kweli ni mganga. Sasa sio sehemu zote waratibu wanafanya hivyo. Waratibu wanakuwa rahisi tu, mtu akija anamwambia mimi mganga, namruhusu kwenda kufanya shughuli za uganga. Kwa hiyo urahisi wa usajili huu ndio unachangia kutuharibia taratibu za tiba asili. Tiba asili kwanza haitaki mganga anayetembea kutangatanga kutafuta wagonjwa, sio taratibu ya uganga, sababu hata leseni inajieleza, inasema kila mganga atibie mahala aliposajilia ambako watu wanamuelewa na watamfuata wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali, kama vile ulivyoona wagonjwa walikuwa wanaweza kwenda Loliondo kutoka duniani, walikuwa wanafuata mganga. Hata wakati leseni hii ya shirikisho la tiba asili linasajiliwa, Mkapa ndio alikuwa rais, alisema kila mganga afanye kazi mahala aliposajilia.
Ndio.
Akasema hujawahi kuona KCMC imekuja Dar es Salaam kutafuta wagonjwa. Wagonjwa wanaifuata KCMC pale ilipo. Hili lilikuwa ni agizo la rais na ndio kauli mbiu kwamba kila mganga afanye kazi mahala aliposajilia wanakomjua, ambako mwenyekiti, balozi na mtaa katani kote wanamjua kwamba ni mtoto wa mzee Simba, ana asili ya uganga, Baba yake alikuwa mganga, babu yake alikuwa mganga. Kwa hiyo wanakujua hata we mwenyewe menendo yako kwamba we ni mganga. Lakini sasa hivi bahati mbaya, kila mtu akiibuka tu mimi mganga, akitamani pesa anakwenda baraza anapata usajili. Hii kidogo ni tatizo, tunalalamika kila siku, tumeshapeleka na barua, tunaomba usajili uzingatie taratibu za tiba asili, mtu apate idhini kutoka shirikisho ndio asajiliwe kuwa mganga. Maana shirikisho lina wazee wa zamani waganga wanaojua taratibu, ambao wamepitishwa na sheria ya baraza, ambao wanajulikana kwenye maeneo yao. Tukifanya utaratibu wa usajili ukawa makini, hatuwezi kupata waganga wa ajabu kama hao. Hao waganga wa namna hiyo, kama huyu aliyokuta na kichwa, ujue na yeye kishadanganywa tayari. Alidanganywa na watu wengine kutoka sijui Malawi huko, kija na kichwa cha mtu tena msomi, utapata pesa gunia kama 150 za pesa. Kwa hiyo ni tamaa ya pesa tu. Ndio maana mimi binafsi hapa wengi wananisema, wanasema mzee Simba mizimu yake haitaki pesa. Lakini sio kweli kwamba sitaki pesa. Nasomesha, najenga, na sana nasomesha na wajukuu, lakini nataka nipate sendi kwa kupitia taratibu za tiba asili na kumuogopa Mwenyezi Mungu. Ukifanya kazi ya tiba asili na kumjua uwepo wa Mungu, huwezi kufanya vitu vya ajabu kama hivyo.
Sasa mzee Simba Kasige,
Naam.
Wewe pia ni makamu mwenyekiti wa shirikisho la waganga wa tiba asili Tanzania.
Sawa.
Kwa nafasi yako na nafasi yenu kama viongozi wa juu kabisa kwa waganga wa tiba asili Tanzania, mmefanya nini kuweza kuzuia waganga holela kuweza kusajiliwa kiholela?
Tumeshapeleka barua baraza kuomba usajili ufate taratibu, na hata ile mwezi ule uliopita, mwezi wa tatu, tulikuwa Dodoma pale na waziri wa afya, tuliongea hilo kwamba tunachoomba usajili uzingatie taratibu. Na mimi umekuwa unakuta mara nyingi tukiwa kwenye mikutano hapo, tuko na polisi na watu wengine wanazingatia, nasema kwamba tunaomba usajili uzingatie taratibu, na tumeshalipeleka hilo tayari. Tumeomba kwamba usajili pale Baraza la Tiba Asili pale wasimpokee mganga bila kupata barua kutoka shirikisho. Maana shirikisho ndio linajua kwamba huyu mtu atakuwa amepitia kwa mtendaji, atakuwa amepitia kwa balozi wake, tuthibitishe kwamba huyu mtu anastahili kupata leseni ya tiba asili. Tumelipeleka huko, lakini unavyojua nchi yetu kwa kweli inatawaliwa na utaratibu wa sheria, lakini bado watu wakifikiwa huko, vijana wanakuwa mbele na pesa. Unakuta leseni anatakiwa alipe 100,000, akienda pale wanamwambia leseni 250,000, anatoa, basi wanampa leseni. Lakini utakuta mganga wa kweli mzuri akienda pale leseni anaambiwa mfumo haufanyi kazi. Kwa tatizo la pesa na imani ya pesa na tatizo la ukata hili linaharibu hata imani ya utendaji. Lakini tunasema kila siku bado tunaomba kwamba waziri akipata hizi taarifa aweke msimamo pale baraza kwamba wanaosajiliwa waje na barua kutoka shirikisho ambayo itakuwa imethibitishwa pia kutoka kwa balozi mpaka mwenyekiti wa mtaa katani, wawe wamemthibitisha huyo mtu kwamba sasa apewe leseni. Utakuta wote wanaokwenda kufanya vitu hivyo leseni yake au kibali chake hakina vielelezo hivyo vya uthibitisho kwamba huyu mtu ni halali. Sasa hii tunachoomba kila siku tu kwamba kama barua zetu tunazozipeleka kule, tunapeleka malalamiko kila siku, usajili uzingatie taratibu kama walivyofanya wenzetu wa nyuma, kama alivyoagiza Rais Mkapa kipindi kile cha kwanza wakati anasajili shirikisho kwamba mganga yoyote afanye kazi mahala aliposajilia, sio hao wanaotembea huku mara huku. Kama unakuta huyu wa Kitunda, huyo sio mzaliwa wa Kitunda, katoka sehemu nyingine tu kaenda pale kutafuta pesa. Kama sisi tunavyoona hapa, kama hapo unakuta sisi tuna mganga mkuu wa mkoa hapa, yeye anasema hataki kuona mganga kutoka mkoa mwingine kuja Iringa, kwa sababu kama yeye ni mganga mzuri afanye kule alikosajilia, wagonjwa watamfuata huko. Sasa watu nakuta anakuja hapa anasema mganga njaa. Mganga wetu wa mkuu wa mkoa hapa anasema hataki kusikia mtu anasema anaganga njaa kwenye uhai wa binadamu. Na hii ndio sheria ya uganga wa tiba asili. Kama sisi tunafanya kazi hapo, tunaona toka mwaka 52 niko Iringa nafanya kazi ya uganga. Nikienda mahala nafanya kazi siku mbili narudi kwangu. Sasa hao wanaotembeza kila siku na ganga njaa, hao ndio wanaoleta mambo haya. Hata huyu aliyekutwa na kichwa sio mzaliwa wa Kitunda, katoka alikotoka, ni mhangaikaji tu, muhuni tu.
Wanatuvunjia heshima. Tunaomba waganga wenzangu tujaribu kulielewa hilo, tufanye kazi kwa kufuata taratibu za mila. Mtu yoyote anaitwa mganga wa asili anafuata mila za tiba asili. Tuheshimu mila, tusitue na tamaa ya pesa. Hii yote ni tamaa ya pesa ndio wadanganya wanafanya hivyo, na tunaomba serikali ijue hilo, ikiwezekana ibadilishe mfumo wa usajili wa waganga wa tiba asili ili tuweze kushirikiana na shirikisho, tutapata waganga makini wanaofuata maadili ya uganga wa tiba asili.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge, hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha nne. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi, mi nahangaika siku zote sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina.
Na una smartphone kabisa una enjoy, afu unasema kazi huna kweli?
Shoga yangu, nifanyeje mie?
Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao?
He? Isadukilo?
Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa Lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika: awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757922555 au 0795742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embalasasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo.
Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu.
Habari ndio hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje nje, fursa kiganjani mwako.
Je, unatambua kuwa St. Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha 4? Basi sikia hii, shule za St. Dominic Savio na Caglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya Kids Daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St. Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu, tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Kaglelo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St. Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo, yani statua, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko.
Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu, mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St. Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St. Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school. Mtukazi Enterprises, sisi ni vijana wa kazi kweli kweli na tupo tayari kufanya kazi. Tupe kazi, tuoneshe kazi kwa kiwango cha juu. Sikia, Mtukazi Enterprises tupo Mshindo mjini Iringa. Kazi yetu kubwa ni kukufungia mahema au maturubai katika shughuli mbalimbali kama vile misiba, harusi, mahafali ama mikutano. Pia Mtukazi tunakodisha mashine ya kisasa kwa ajili ya kuzikia. Kuhusu usafiri, ondoa shaka, tupigie simu namba 0715369309 au 0754369309. Kumbuka, gharama zetu ni ndogo kuliko. Mtukazi Enterprises, kazi kiwango, utu mbele.
Mpenzi wangu, hapa Clock Tower Cafe kuna harufu tamu sana. Tuanze basi na breakfast.
Kabisa, kalmati na chai ya maziwa au chapati na maharage, chaguo ni nyingi aisee.
Kwanza kabisa, vegetable bite zao, andazi, donut, kachori, bagia na mihogo. Bei zake ni rafiki sana.
Na kwa waliokula mboga, non vegetable bites ziko pia, beef samosa, kebab, egg chop na sausage roll.
Pia kuna salad fresh, chicken salad pia.
Na tukitaka kitu kizito kidogo, burger au sandwich zipo, beef burger, chicken burger na shawarma bread.
Oi baby, unafahamu kuhusu pizza wewe? Ipo chicken, beef na sausage pizza.
Kweli kabisa, Clock Tower Cafe si chakula tu, ni mahali pa kufurahia pamoja.
Kwa ladha bora, bei nzuri na huduma ya uhakika. Umeshakula chipsi vuruga, tikisa, visinia kuanzia mtu mmoja na zaidi, supu ya kuku wa kienyeji, supu ya ng'ombe, mbuzi na samaki, pamoja na kuku wa tandori, lemon na wa kienyeji.
Hakika wamejipanga. Mishikaki ya kuku wa tandori, filigisi, soseji na maini ni tamu sana. Ukiongeza biriani, pilau kuku, pilau samaki na beef fry.
Hakika wamejipanga. Kuhusu ugali, wali, ndizi au mtori, hapa ni kawaida yetu.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku, ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762 1732 93. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu.